E bana, ni siku tatu zimepita tangu msanii Harmonize aachie ngoma yake mpya ya I Made It ambayo ameshirikiana na wasanii kutoka nchi mbili tofauti. Hapa nazungumzia Marekani pamoja na Kenya. Kenya amemvuta BN, lakini pia kwa nchi ya Marekani alimsogeza au amemsogeza msanii Bab Shmurda. Sasa ngoma inafanya vizuri hapa nikizungumza na wewe muda huu, ngoma tayari na viewers 1,100,000 kwa ndani ya siku tatu. Sasa naamini wengi mmeisikiliza na mmeitazama, mmesikiliza kile ambacho Harmonize amekiimba, lakini pia kile ambacho Bab Shmurda amekiimba, lakini pia na BN, na nimeona kila mtu anasema ni msanii gani ameua kwenye hiyo track. Wengi wanasema wote wamekimbiza, lakini pia kuna wengine anakuambia Harmonize hapana, hajafanya kitu. Mwingine anakuambia BN amefanya vizuri, mwingine anakuambia Bab Shmurda hapana, ametoka kwenye ile topic ambayo ilitakiwa aimbe kwenye wimbo huu wa I Made. Sasa siku ya jana producer au producer mkongwe naweza nikasema hivyo, Master J alifunguka kuhusiana na ngoma hiyo, na moja kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na mapokeo yake kwa ngoma hii ambayo Harmonize ameifanya, ambayo ameshirikiana na wasanii hawa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na Master J alifika kwenye lugha. Unajua Harmonize amekuwa akitumia lugha ya Kiingereza kwenye kuimba baadhi ya nyimbo zake, na of course hata kwenye I Made It hajaimba kwa Kiswahili, ameimba kwa Kiingereza mwanzo mwisho. Sasa Master J ameponda lugha hiyo ambayo Harmonize ameitumia, anasema anaharibu lugha ya watu, na of course ukisikiliza au ukitazama ngoma hii ya I Made It ya Harmonize, wamekuwekea pale lyrics video, unaweza ukatazama kile ambacho Harmonize amekiimba, lakini pia kile ambacho kinaandikwa pale kwenye lyrics. Master J amezungumzia kwenye, unajua kwenye Kiingereza kuna kitu kinaitwa grammar, na kwenye grammar kama neno unatakiwa useme comes afu ukasema come, unakuwa umekosea. Kwa hiyo Master J amejaribu kuelezea kitu ambacho Harmonize amekosea kwenye ngoma hizo, lakini pia kwenye ngoma zake ambazo zimepita ambazo amekuwa akitumia lugha ya Kiingereza. Anasema Harmonize anakosea sana na anaharibu sana lugha ya watu, na amejaribu kukompea kati ya wazungu ambao wamekuwa wakijifunza lugha ya Kiswahili jinsi ambavyo wanatamka maneno, lakini pia kwa Watanzania au Waswahili ambao tunajifunza lugha ya Kiingereza jinsi ambavyo tumekuwa tukitohoa tukiongea yale maneno ya Kiingereza. Yaani kuna ule ukoseaji, kuna kule kuchapia, kuchanganya yani maneno, yani grammar zile tunazirusha sana. Yani sisi hatuzungumzi Kiingereza kinavyohitajika. Na akafika mbali kwa Harmonize na kumtolea mfano kuwa ni msanii ambaye anazingua na anaharibu lugha ya watu. Lakini pia kwenye wimbo wa I Made It, Master J amemsifia msanii kutoka Kenya BN, anasema sikiliza kipande cha BN, sikiliza Kiingereza ambacho BN amekiimba mule ndani. Tukiachana na Bab Shmurda kwa sababu Marekani Kiingereza ndo lugha yao, lakini pia hata Kenya Kiingereza ndo lugha kubwa ambayo amekuwa akitumia kwa nchi kama ile. Kwa hiyo amemsifia BN, anasema sikiliza kipande cha BN, Kiingereza ambacho amekiimba amenyoosha sana, yani amenyoosha Kiingereza, unaelewa nini ambacho anakizungumza. Grammar mule ndani zimekaa vizuri, hajapindisha pitisha kama Harmonize ambavyo yamepindisha na vitu kama hivyo. Nadhani upata nafasi ya kusikiliza ngoma ya Harmonize na wasanii hawa wawili BN na Bab Shmurda. Ningependa udondoshe comment yako hapo chini, lakini pia what do you think about Harmonize Kiingereza chake unakionaje? Unadhani aache kuimba Kiingereza kama ambavyo anaendelea kuimba kwa sasa hivi? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie, lakini pia una neno gani la kumwambia Master J kuhusiana na hiki ambacho amekisema, kwa sababu kuna comment nimeona anasema huyu Master J anakosea kuongea kwenye media, inabidi amface Harmonize amwambie bwana, unakosea hapa na hapa na hapa, fanya hivi fanya hivi ili uweze kutoboa, kama ambavyo aliweza kumkataa kwenye PSS na kumchana kwa bwana, wewe hujui kuimba, kafanya mishe nyingine. So yeah, wewe unafikiria nini? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Hii ni PMTV, mimi naitwa nicktozy. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kutufollow pia kwenye page zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Ukiandika tu PMTV unakuwa umetisha. Until next time, bye bye.